Ndio tutaangalia kwamba akili yako na tabia yako, the way tunasema kwamba it is not what you know about money but it is about how you behave once you get money. Sasa kuna changamoto kubwa watu wanapopata pesa, wanavyo behave. Wengi wanajua kwamba namna ya kutafuta pesa, yani anajua kuhusu fedha, lakini akipata pesa utamshangaa anavyoanza kureact. Ndio maana nikasema it is not about what you know but it is about how you behave about receiving money or about after getting money. Sasa hapo tunasema kwamba tunaziandaa saikolojia zenu before open mainnet. Sasa kama utakuwa na wewe ni miongoni mwa watu, na by the way sisi wote ambao tumeattend hapa au tumehudhuria hapa ni watu ambao tunafanyaje, tuna mine, si ndivyo? Kuna mtu yote ambaye mine humu? Basi hope kwamba kila ni matumaini yangu kwamba kila mtu aliyomo ndani anafanyeje, ana mine. Kwa hiyo sasa kama kila mtu aliyo ndani ana mine, ina maana kwamba ni wakati wa kufanyeje, ni wakati sasa wa kujiandaa katika namna ya kufanyeje, namna ya kupokea utajiri wako. Na kitu kingine kwamba saikolojia zetu zinatofautiana juu ya matumizi ya kifedha. Sasa naenda naelezea kwamba sababu tatu ambazo zinatutofautisha juu ya maamuzi ya kifedha. Sisi wote tulio ndani tunatofautiana kuhusu kufanya maamuzi ya kifedha. Huu ndio ukweli, ukubali au ukatae, huu ndio ukweli kwamba tofauti kubwa sana juu ya kufanya maamuzi ya nini ya kifedha. Na maamuzi haya tunasema kwamba sababu ya kwanza inayotofautisha juu ya maamuzi ya kifedha ni familia tulizolelewa. Familia tulizolelewa, tulizokuwa na kulelewa zinatufanya tutofautiane. Kwa sababu gani? Sababu ni kwamba kuna ambao wamelelewa familia za kitajiri, the way wanavyo behave kuhusu fedha ni tofauti na ambao wamezaliwa familia ya kimaskini, kwamba jinsi ulivyokuwa unalelewa nyumbani, baba na mama wanavyoongea. Na katika familia tunasema sio lazima awepo baba na mama. Familia ni mjumuiko wa zaidi ya watu wawili, anaweza kuwa marafiki, anaweza kaa shangazi, anaweza kaa ni mjomba. Kwa hiyo sasa ina maana kwamba ile familia uliolelewa ndio familia ambayo itadetermine kwamba once utakapopata pesa wewe utakuwa namna gani utakapokuwa unafanyaje, unafanya maamuzi. Kwa hiyo wengi ukiwaangalia utakuja kugundua kwamba maamuzi anayofanya ya kifedha, ukimwangalia babake, mamake au mlezi wake, utakuta kwamba it is likely kwamba anafanya maamuzi yale yale kama familia aliyotoka. Kwa hiyo sababu ya kwanza ambayo inatutofautisha kufanya maamuzi ya kifedha ni familia tulizofanyaje, tulizokulia au sehemu tuliyolelewa. Na sababu ya pili ambayo inatutofautisha kufanya maamuzi ya kifedha, hii ni sababu ambayo inaletwa na matukio, kwamba matukio yanatokea sehemu mbalimbali, au tunasema kwamba kuna vipindi ambavyo vinatokea maishani mwetu vinatufanya kwamba, kwa mfano, mtu aliyezaliwa wakati wa depression, wakati kwamba kuna nini, kuna ile economic crisis, kwenye maamuzi yake ni tofauti na mtu ambaye amezaliwa wakati ambapo upatikanaji wa fedha upo vizuri sana. Sasa hii ni sababu ambayo inakuwa ni sababu ya kimatukio. Kwa hiyo kuna watu ambao utaona wanatumia fedha vibaya. No, tunasema kwamba hakuna mtu kichaa au hakuna mtu chizi juu ya maamuzi ya kifedha, isipokuwa ukijaribu kumfuatilia utakuja kugundua ile saikolojia yake inayomfanya afanye maamuzi ya kifedha ni kwamba kuna wakati fulani, wakati aliozaliwa au wakati anapata pesa, kuna vitu ambavyo vilifanyaje, vilimuinfluence au kuna vitu ambavyo vilimuasili, wakakuta kwamba huyo mtu anafanya maamuzi ya kifedha. Wewe utaona ni vibaya. Kuna wakati mtu anaweza akapokea mshahara akaenda akanunua liability, kwa sababu kuna liability and asset. Huyu mtu usimshangae. Kwa sababu gani? Inaweza kuwa labda nyakati aliyozaliwa au mazingira aliyokuwepo ni mazingira ambayo yamemsukuma, ameona labda marafiki wananunua magari, labda ameona jamii ile ni watu ambao wanaamini kwamba ukimiliki gari, ukimiliki vitu vile luxury things, ina maana kwamba unaonekana kama umefanyaje, umefanikiwa. Sasa ina maana kwamba hizi nyakati zinatufanya sisi tufanyeje, tufanye maamuzi ya kifedha, kwa sababu zinakuwa zimetu influence kwamba jinsi ulivyo na jinsi unavyofanya ni akili yako na tabia ambazo zimekushape, ndio maana leo unafanya hivyo. Hii ni sababu ya ngapi? Sababu ya pili kwamba inayotutofautisha katika kufanya maamuzi ya kifedha. Sababu ya tatu na sababu ya mwisho kwenye upande wa saikolojia ya kifedha tunasema kwamba ni elimu binafsi ya kifedha. Hii tunasema ni personal finance education. Personal finance education imekuwa ni elimu ambayo ni elimu ambayo hatukufundishwa darasani. Hii ilikuwa ni strategically. Kwa nini hatujafundishwa darasani? Tulichofundishwa darasani kwamba Soma vizuri, faulu, kaajiriwe kwenye kampuni kubwa ambayo utalipwa vizuri. Sasa the question mark is kwamba kwa nini hawajakufundisha kutumia kile utakachokipata baada ya kupewa mshahara? Kwa nini? Wale jamani wako smart, sio kwamba walikuwa wajui, wanajua mpaka leo. Kwa nini hamfundishwi namna ya kutumia kile ambacho umekuwa ukikuinsist kwamba kafanye kazi mwanangu, soma vizuri, faulu vizuri, tafuta kampuni nzuri au tafuta sehemu ambapo utalipwa mshahara mkubwa, ajiriwa. Lakini kile ambacho walishindwa kufundisha ni kwamba namna ya kukitumia kile utakachokipata. Sasa ina maana kwamba wengi tunakuwa maskini sio kwa sababu hatupati pesa. Narudia tena, wengi wanakuwa maskini au wengi tunakuwa maskini sio kwa sababu hatupati pesa. Shida kubwa ni kwamba how you behave, it is not about what you know. The issue is how you behave about once you get money. Sasa wengi, ndio maana mimi nasema kwamba ukitaka kujua mtu ana jinsi gani ana utimamu wa akili, mpe pesa alafu muache. Kuna watu wakipewa pesa wengine utakuta wako bar, wengine utakuta wako kwa wanawake, wengine utakuta wako kwenye miradi wanajenga nyumba, wengine utakuta wako sehemu ambazo ukiwaona unasema du, aisee, pesa. Ndio maana kwamba pesa ndio kitu pekee ambacho kitaku, yani usisumbuke sana kwamba huyu ni mjuaje tabia yake. Hapana, mpe pesa, sababu pesa ndio kitu pekee ambacho kinakupa access ya kwamba kina amplify ile ambayo tumeanza kuelezea kwamba zile tabia zako, wewe tabia yako ikoje, akili yako ikoje. Kwa hiyo akili ya mtu, kwamba saikolojia ya pesa ni kwamba akili ya mtu na tabia ya mtu inakuwa amplified na nini? Na pesa. Pesa haina shida. Ndio maana nasema kwamba ile tunaenda kufanya hapa baadaye, mwisho kabisa wa darasa hili au mwisho wa tukio ni barter trade. Hii barter trade ni kwamba nifanye tunabadilishana ile transaction. Utatoa baadhi ya pai, mwisho wa siku utachukua product au service. Sasa ina maana kwamba hapo ni jinsi ambavyo unafanyeje, unafanya maamuzi na jinsi ambavyo unafanyeje, tunaona sasa kwamba huyu mtu yukoje au tabia yake ikoje. Kwa hiyo saikolojia ya kifedha ndio kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ujifunze. Na by the way, tunapoongelea kwamba akili na tabia, tabia ni kitu ambacho hakijengwi kwa siku moja. Wanasema mazoea hujenga tabia. Kwa hiyo mazoea, kama una familia, kama una mtoto, anza kitu kibaya ni kwamba familia nyingi za kimaskini wamekuwa wafundishi watoto wao elimu hii binafsi ya kifedha. Hii elimu hawafundishwi shuleni, utafundishwa uhasibu, namna ya kutunza pesa za kampuni, pesa za watu wengine, lakini hautaelekezwa namna ya kuzitumia pesa zako. Sasa inabidi wewe mwenyewe uanze kujijali kwamba namna gani mimi binafsi nitafanyaje, nitatumia pesa yangu pale nitakapopata pesa. Kitu kingine, baada ya kumaliza hizo sababu tatu ambazo zinatofautisha kufanya maamuzi ya kifedha, tunaelezea kitu kingine hapa. Nasema kwamba kama hujui jiandae kukosea, lakini sio lazima ukosee. Kama hujui jiandae kukosea, lakini sio lazima ukosee. Tunasema kwamba sababu ambayo inakufanya sio lazima ukosee ni kwamba leo umekuja kujifunza. Tunasema kwamba sio lazima ukosee, na by the way, hii ni sababu ya watu wengi kuwafanya au watu wengi kutopenda kujifunza. Usipopenda kujifunza ina maana kwamba haimaanishi kwamba au hata ile namna ya kusema kwamba mimi sitaki kufanya kama nyie jinsi mlivyo respond, mmetokea, mmeanza kumaini, mmeitikia, mmehudhuria kwenye hii semina. Hii ni process au ni namna ya kujifunza. Sasa ina maana kwamba kuna watu ambao wanasema kwamba ni wahanga kabla hawajawa wahanga. Just imagine kwamba hii Pi ni project kubwa sana. Baadaye itakapokuja kuwa successful au baadaye tunapoelekea huko mbele, by the way itafanikiwa kwa sababu hatuwezi tukashindana na teknolojia. Teknolojia ina principle moja, inaenda mbele. Wewe ukistaki, wewe ndio utakuwa mwanga. Kwa hiyo hakuna namna yoyote zaidi ya kwamba inabidi tujifunze, inabidi tuwe na mwamko wa kurespond, mwamko wa kuitikia kwamba ni namna gani ambavyo tutafanyeje, tutaendelea kujifunza. Kwa hiyo niliposema kwamba kama hujui jiandae kukosea, lakini sio lazima kukosea, ni kwamba unapoanza kujifunza elimu binafsi ya kifedha kama leo sasa, ina maana kwamba wewe usio mwanga wa kipato utakachokipata. Kuna wengine hapa baada ya mgodi kulipuka watakufa. Vijana wengi wakipata pesa wanakufa. Sababu gani? Yaani kinachofanya vijana wengi wapate pesa wafe ni kwamba kumbe hata ile experience ya maisha ya kutumia pesa wanakuwa hawajaipata, unaona, bado hawaja experience. Ina maana kwamba ni rahisi sana wewe kulingana na ile saikolojia yako ya pesa kwamba ukipata pesa namna gani una behave. Kuna wengine kama nilivyoelezea kwamba tabia zao, akipata pesa anakimbilia kwa wanawake. Kuna mwingine akipata pesa mnaenda kumfuata asubuhi yuko baa amelewa, amejiachia, unaona.
Kwa hiyo sasa hiki ni kitu pekee ambacho kitafanyeje, kitakusaidia wewe kukuimarisha juu ya namna ya kufanya maamuzi ya kifedha. Sababu pesa ni ya kwako, lakini jitahidi hiyo pesa isikuue, jitahidi hiyo pesa isikuendeshe, jitahidi hiyo pesa isikufanye kuonekana kwamba hamna ubinadamu. Pesa haina shida, unaona watu wanaua maarubino, wanakuwa mafisadi, wafanye pesa sio tatizo, tatizo ni kwamba ni tabia yao. Na mtu akishapata pesa, ile pesa ina amplify ile tabia yake. Kama alikuwa ana roho mbaya, pesa ndio itaziisha roho yake. Kama alikuwa na roho nzuri, pesa itaziisha roho yake. Kwa hiyo hiyo ni kiufupi, hiyo ni saikolojia ya kifedha. Ni vizuri sana kujua na kuenda kujifunza kuhusiana na saikolojia ya kifedha juu ya mambo mawili, akili na tabia. Akili yako na tabia yako vipoje pale unapofanya maamuzi ya kifedha.